Rais wa Marekani Joe Biden ameapa kwamba Marekani itajibu. Marekani itajibu kwa wakati. Baadhi ya Warepublican wanatoa wito kwa mashambulizi makubwa ya kulipiza kisasi kama kizuizi. Wanataka mashambulizi makubwa yafanyike ili tukio hilo lisirudiwe tena. Lakini Iran imekanusha kuwa ilihusika na shambulio hilo. Iran imezitaja tuhuma kuwa hazina msingi na kusema haikuhusika katika maamuzi ya vikundi vya upinzani. Iran imedai kwamba Marekani imepigwa, Wamarekani wamepigwa, wameuawa na watu ambao wamedhulumiwa miaka kadhaa na Wamarekani wenyewe, Washia wa Iraq wanaoishi nchini Iraq. Mbali na askari waliouawa, maafisa wa Marekani walisema kuwa wengine zaidi ya 34 wamejeruhiwa, 8 wako mahututi na wengine wako katika hali mbaya japo wanajikongoja. Jordan haikukubaliana na shambulio hilo na imesema kwamba inaendelea kushirikiana na Marekani kulinda mpaka wake. Uingereza ilitaka Irani kuzuia mashambulizi hayo. Waziri Mkuu Rishi Sunak alisema, tunalaani kabisa kile kilichotokea katika siku chache zilizopita. Marekani itaishambulia Iran? Marekani itaivamia Iran moja kwa moja katika nchi yake? Inafikirisha sana. Subiri tuone. Tunachokijua hadi sasa hivi kuhusu mgogoro uliozuka baina ya Irani na Marekani. Shambulio la ndege zisizokuwa na rubani katika kituo cha Marekani karibu na mpaka wa Syria na Jordan liliua wanajeshi zaidi ya watatu wa Marekani na kujeruhi makumi kadhaa. Marekani inawashutumu wanamgambo wanaoiunga mkono Iran kwa kuhusika na shambulio hilo ambalo linadhaniwa lilifanyika katika makao ya kambi ya Marekani.